Mtazamaji wa Ga Power TV, kutokana na msiba ambao umemkumba kijana mwenzetu almaarufu kwa jina la Mbejo ambaye alikuwa ni dereva bodaboda, kutokana na kifo ambacho kimemkuta kwa ajali ya pikipiki. Pia kama jinsi unavyojua, ilikuwa ni siku ya tariki 15 za mwezi huu wa 6 mwaka 2024, kifo kimemkuta kutokana na ajali ya pikipiki. Na nimepata nafasi pia tukiwa katika mazingira ya Malaloni kuzungumza na moja kati ya madereva bodaboda ambaye anafahamika kwa jina la Ali. Mzee baba, ni aje?
Fresh mwanangu.
Mzima kabisa.
Barida nini?
Yes, Ali ni moja kati ya madereva bodaboda ambao wamepatikana kwa mahali hapa ambako ni Malaloni. Labda tungetamani uweze kuongea chochote kutokana na kile ambacho kimemkuta kijana mwenzetu ambaye ni Mbejo.
Kitu ambacho naweza kuongea kwanza inatakiwa tumuombee Mungu huko alipoenda aende salama.
Okay.
Na jambo la pili, jamani, tuache spidi.
Okay.
Swala la spidi inakuwa sio vizuri.
Kabisa.
Kwa sababu spidi ndo mwendo kasi tuseme ndo huwa anasababisha sana ajali nyingi.
Okay.
Ukitembea taratibu kama kinyonga ni vigumu kujikwaa.
Okay.
Ila palipo na spidi ndo panaleta nini? Ajali kubwa. Maana ukidondoka taratibu na ukidondoka ukiwa spidi kuna utofauti mwingi sana.
Kabisa.
Ya, kwa sababu bodaboda alikuwepo ilikuwa ni majuzi ndo kafanya ajali, na taarifa tumezisikia mtandaoni. Baada ya kuziona ikabidi tufuatilie na kuja kugundua kweli ni mdogo wetu na ni bodaboda. Kwa hiyo ikabidi tuje kumsindikiza malaloni hapa ili mambo yote yawe vizuri kabisa ya.
Lakini pia kutokana na ajali ambayo ilipatikana ya kijana mwenzetu pia ambaye alikuwa ni dereva bodaboda maeneo ya Arawani kule, nimemsahau jina. Kuna utaratibu ambao tulikuwa tunasikia kwa kuwa sisi sio madereva bodaboda, mliweka sheria ambazo zinazosema kuwa madereva bodaboda hamtakiwi mtembelee spidi zaidi ya sehemu fulani hivi, kama jinsi mnavyojua vyombo vyenu hivi vya moto. Hivi kweli ule utaratibu hadi kufikia muda huu hapa unazingatiwa au kazi inafanyika kukagua zile spidi kama madereva bodaboda ama vipi?
Yaani kwanza fahamu kama mtu ambaye hajasomea udereva, ambaye hajajua maana udereva, lazima ende vibaya. Maana kwenye udereva wetu ukifunzwa kuna wale madereva kenge. Unaona? Kuna wale madereva yaani ukuta na kurupuka ni buruburu. So kenge lwaga ilivyo, yani ikikurupuka. Kenge inaweza ikikuona tu mzee ni mbio za hata. Alafu baadaye akifika kule baadaye unasema nakimbia nini? Umeelewa? Kwa madereva kenge. Kuna madereva ambao yani unakuta yeye ajui thamani ya kazi ni nini. Hayupo barabarani lakini hajui kuzingatia masuala barabarani ni nini. Unaona? Kwa sababu humu kambini mwambie inatakiwa utembee mwendo 30 kushuka. Sawa? Wewe unataka utembee 40, 50, 80, 100, 120. Inakuwa sio vizuri. Kwa sababu barabara zenyewe ni mbovu za kambini. Unapotaka kukwepa sehemu mbovu, unaenda kudondokea sehemu mbovu. Unaona? Maana kwamba ukitaka kupita sehemu mbovu na uko spidi, lazima matatizo kama haya ya kukumbe. Unaona pale kuna kufa na kupona. Unapotembea mwendo mkali inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo inatakiwa unatumia akili, unatakiwa una balance. Kwa kuwa mtu mwenye kuwa na akili, una familia, una watoto. Jambo kama hili hapa kabisa, kama bodaboda wenzangu watanisikia, waachane na masuala ya speed. Masuala ya speed tunazidi kusisitiza kabisa, masuala ya speed waachane nayo. Kwa sababu speed sio sawa, speed inasababisha ajali. Yeah.
Yes, ukiwa kama dereva bodaboda, hili hapa ni tukio la ngapi unalishuhudia ambalo limepelekea dereva bodaboda akafikia hadi hatua ya kupoteza maisha kama huyu ndugu yetu Mbejo?
Mimi nishakutana matukio mengi. Yeah, kwa mkambini nishakutana matukio mengi sana. Yeah, na hisi mimi pikipiki sikuanza kuendesha leo, nimeanza kuendesha toka 2014. Ndio nimeanza kuendesha pikipiki. Mpaka hivi sasa naendesha boda. Ila kitu ambacho nataka kuzungumza ni kwamba ajali zipo. Kuna zingine ajali zinatokana na mazingira uliopo. Kuna wengine labda unaweza kuwa una abiria, sawa, mkaja kupamiwa, hiyo inawezekana. Una mzigo, unataka kuvuka daraja. Kuna ndugu yetu mwingine kule alishafariki. Alikuwa anakaa Atrwa kule. Naye alikuwa na mzigo, mzigo ukamzidi spani akaanguka, ule mzigo ukafanyaje? Ukaja kumpana, ukamwangukia, ukamshindia kwenye maji akawa amefariki. Kwa ajali nyingi ni mwendo kasi. Kwa kuwa mwendo kasi anaga namna ya kuscape. Na ukipona mzee, kidogo unabaki akili azimo. Ndio ilivyo mwendo kasi. Na Mungu tu ndo atuepushe kwenye masuala ya ajali, kwa sababu ajali zimekuwa ni nyingi sana mpaka sisi tunashindwa kuelewa, bodaboda tunashindwa kudata. Yeah.
Kuna watu wengi ambao wanadai kuwa ajali nyingi za hapa kwetu zinasababishwa na utumiaji wa madawa ya kulevya, au naweza nikasema pombe, sijui sigara, vitu kama na hivi. Hii kweli ni kweli au ni vitu ambavyo watu wanaongea vya tofauti ambavyo havina ukweli?
Ni kweli, sema tu siku zote ukweli unauma. Na siwezi nikampelekea marehemu sifa mbaya tu kwamba alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anakunywa hivi.
Naona ila ukweli unauma. Marehemu alikuwa jamangu sana. Kwanza mwenyewe alikuwa akiniona tu ananikubali. Ali BBC, Abe Simba. Unaona tunapiga na majuzi wiki iliyopita tulipiga naye story sana. Wiki iliyopita tulipiga naye story sana. Ila kidogo huwa anagusa. Ya, alikuwa anagusa kabisa. Hilo siwezi kusema uongo, alikuwa anagusa. Na siku ile kuna baadhi walimuona wakasema kwamba alikuwa kwenye alikuwepo kwenye vyupa. Baada ya kutoka kwenye vyupa ndo akawa amepata hiyo. Kwa mida sasa anamwambia tulia, mimi nataka niende, sio tulia ushalewa hivi tu vitu kama na hivyo. Unaona, kwa hiyo na kwa sababu mtu ukishalewa utaona pikipiki ni nyepesi sana. Ya lazima uone pikipiki nyepesi, yani unajipa ile aka pikipiki, yani unakuta unaenda speed, unaona upo taratibu. Unaona upo taratibu. Yani kama hao wote hivi ambao wametuacha ni kwa kuwa na wenyewe walikuwa wanaishi. Kwa hiyo tuendelee tu kumwomba Mungu, Mungu azidi kutulinda na masuala kama hayo. Yeah.
Hivi nyinyi kama madereva bodaboda na nahisi labda mna kamati yenu, kitu gani ambacho labda mnachoendelea kukifikiria kukifanya ili kuhakikisha hali kama na hizi hazitokei tena kutokana na spidi na nini, kwa kuwa ndio vitu ambavyo vinasababisha ajali?
Cha kwanza kabisa tunazuia uendeshaji wa spidi. Yeah. Kwa sababu ukizuia spidi tayari umekuwa umezuia ajali. Na mwendo kasi ndio unasababisha ajali. Kwa hiyo tuko tunazidi kuwaambia. Na marehemu pia tulimzika marehemu wenzake ambaye alikuwa ashatangulia kabla yake. Tulikuwa naye tunakongoa zile bukubuku za mcha. Yeye mwenyewe alikuwa anasema acheni spidi. No, acheni spidi. Lakini labda kuna vitu vingine viko nyuma ya pazia hatuelewi, ya ila ndio hivyo. Tayari tumehuzunika sana kwa kumwacha marehemu, Kwa hiyo tuzidi tu kumwomba Mungu.
Yes. Lakini pia labda ningetamani kugusia kidogo kutokana na vazi ambalo umelivaa. Nahisi kuna bodaboda anaitwa Bolazi, nahisi unamfahamu pia?
Ya bora zina mjua.
Yes. Vazi kama na hili pia naye analivaga sana tu. Ili vazi pia mnalipataje? Au ni kila bodaboda ana haki ya kupata vazi kama na hili pale ambako anaponunua pikipiki au?
Amna hii hapo ukitaka kuiagiza mamikoani huko ya 150,000. Ile sijavaa lote, lipo na vile vya hapa.
Okay.
Ya, yani imejieneza kabisa. Na hii hapa inazuia afya. Ya, eti inazuia afya, inakinga afya. Inakinga afya kwa sababu unapokuwa unaendesha kuna ule upepo. Na ule upepo huwa unaingia kwenye vinyemelea vya nywele ya, unaona. Kwa hiyo ukivaa kama hivi na unaendesha hapo uko sawa. Unakuwa unajikinga kiafya zaidi kwa kuwa afya ndo uhai wako ya.
Nahisi kuna watu wengi baada ya kumuona Diamond Platnumz amevalia vitu kama na hivi hapa, vidude kama na hivi, watu wengi wakafikiri labda ni vazi tu la kawaida. Kwa hiyo imewekwa kwa sababu kwa niaba ya wale madereva bodaboda tu.
Hii hapa zaidi sana imekuja kwa kitengo chochote kile ambacho unaona hichi hapa kinaweza kanifaa mavazi. Kwa bodaboda sawa. Kwa wale ambao labda kuna unaweza ukakivaa hata wanajeshi wanakuwa wanavivaaga. Yani ni aina nyingi tu waga wanavitumia haya mavazi. Ila kwa sisi bodaboda inatusaidia sana. Kwa sababu kidogo ukianguka kidogo yani kuna ile unaweza kusikia maumivu ndio ikakujeruhi, lakini isiwe labda hadi kuchubuka. Kwa hiyo unarudia maumivu ndani kwa ndani, ya ndani kwa ndani.
Yes. Ali, tumeongea mambo mengi sana na dakika zinazidi kutuacha. Labda kidogo watu wangetaka wasikie kutoka kwako, kwa kuwa kuna watu wengi ambao wanazungumza kwa tofauti, sijui amerogwa, sijui alikwenda kamerudi. Kwa upande wako, kwa kutokana na ajali ya ndugu yetu, wewe unaihadisiaje kutokana na jinsi ulivyoisikia au jinsi ulivyoshuhudia kwa upande wako? Ilikuwaje?
Masuala ya kurogwa hayo bana, mimi siwezi nikazungumzia kwa sababu imani ya mtu ndio huwa inasababisha mtu aongee hivyo. Na sio kila ajali tu kwamba mtu amededi, amerogwa, kila mtu ajali inakuwa sio sawa. Kwa sababu wapo wengi ambao washafanya maajali. Mtu anaweza akajikwaa akafa. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake.
Labda ya ndugu yetu hapa ilisababishwa na kitu gani zaidi sana? Labda nataka kukwepa mtu
Mimi naona ni pombe. Ya, ni pombe ndio imesababisha mwanangu. Kwa kweli dogo mimi namjua. Mimi naona ni pombe kwa sababu alikuwa ashapiga vyuma. Kuna alikuwa anataka kukwepa bamsi. Yupo spidi na anataka kukwepa ile bamsi. Sasa unapokwepa control kamzi, akaenda kujipamia kwenye nini? Kwenye mti. Unaona bwana, alipojipamia kwenye mti na wapo maumivu akafenyeje?
ya
Kwa hiyo ikawa moja kwa moja ya ikawa hivyo bwana.
maana kuna watu wengi ambao wanadai sijui majeraha yake alikuwa anaonekana kwa nje kabisa hajaumia sana, lakini imempelekea kufariki. Labda hichi kitu kimesababishwa na kitu gani zaidi sana?
Yaani unaona kuna jeraha la nje ni nzuri kuliko la ndani. La ndani unaweza ukafahamu kama umeumia nini. Kwa sababu unaweza ukajibamiza kwenye mti, itilafu ikawepo kwa ndani, ndani kwa ndani. Ile inasababisha mtu unaweza ukafariki. Ubongo yani ubongo unaweza ukashika damu, sawa? Aidha damu inaweza ikavujika kwenye ubongo na ukafariki hapo hapo.
Ya yote yani inawezekana yani mtu kufa kwa njia kama hizo. Ya so mpaka uchanike sana hizo vunjike na nini. Ndio hivyo, na wewe unaelewa tu mazingira yetu nini, kwa zile huduma ambazo zinastahili kabisa, vitu kama vya emergency inakuwepo ni uchache zaidi. Tofauti watakuweka mabudget pale, mabandage wanakubandika bandika, unakuwa havisaidii chochote.
Yes, tumesha kugharimu muda wako sana. Ongea chochote cha mwisho before tufunge kipindi chetu.
Mimi naendelea tu kuwashukuru kwa kazi yenu, na mendelee kuwa na usikivu mwema kwa watu, na muendelee tu kupambana kwenye kazi. Napenda sana mtu anayetafuta.